Hii ni JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto basi unasikia sauti ya Mungu. Hii huwa ni ishara ya kupokea baraka nyingi maishani mwako. Hivyo ni kwamba katika mfumo wa maisha yako kuna baadhi ya vitu vinaweza vikaongezeka ambavyo vyenye kuashiria mambo mema na mazuri ambayo moja kwa moja yatakwenda kuimarisha mfumo wa maisha yako ambao unakuwa unaishi, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kitaboresha njia ya mafanikio yako. Lakini pia huwa ni ishara ya kuwa mtu wa kiroho. Ina maana ni mtu ambaye unaishi katika mazingira ya kiimani zaidi, lakini pia umekuwa unavutiwa ama tunasema una mvuto zaidi katika mazingira hayo ya kiroho. Ndio maana njozi ya namna hii pia inakuwa na mazingira ya karibu pamoja nawe, kwa sababu pia sio njozi ambayo unaweza ukaota hasa pale unapokuwa sio mtu wa kiroho, ama tunasema sio mtu ambaye umeijenga imani katika mfumo wa maisha yako, ama tunasema unaamini katika Mungu na imani yako kubwa ipo katika mazingira yale ya kidini. Lakini pia huambatana na ishara ya imani kubwa pamoja na uthabiti ama tunasema uimara wa imani yako. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri sana, kwa sababu kupitia imani ulionayo kuna mambo mengi utaweza kukamilisha, lakini pia kuna vitu vingi vitakufanya uweze kupiga hatua, na hii ni kwa sababu mazingira ya Mungu yapo karibu nawe, lakini pia ni mtu ambaye imani yako imesimama katika ukweli, lakini pia ipo na nguvu moja ambayo inaleta ushirikiano kati yako wewe pamoja na Mungu. Lakini pia huambatana na ishara ya kukumbushwa kuwa makini zaidi na matendo yako. Hivyo ni vizuri kuangalia matendo yako ambayo unayatenda. Kama kuna mabaya mengi, basi hakikisha unajitahidi walau unapunguza, lakini pia kumbuka kufanya toba, kwa sababu makosa yapo, lakini ni vizuri ukawa unafanya toba ya mara kwa mara, na hii ni katika hali ya kusafisha mazingira yako ya kiroho. Lakini pia kama kuna mabaya ambayo yanakuwepo, basi hakikisha unayaacha ama unaacha kutenda. Lakini pia huambatana na ishara ya kuhifadhi utu pamoja na thamani yako. Hivyo katika mfumo wa maisha yako ni kwamba ni mtu ambaye moja kwa moja heshima uliojiwekea ama heshima ambayo umejitunzia kwa watu ni kubwa sana, na hii ni kulingana na tabia njema ama tabia nzuri ambayo unayo, lakini pia thamani yako bado ni kubwa, lakini pia imepewa nguvu katika mazingira ya watu ambao wanakuzunguka, basi unaishi nao. Lakini pia hakikisha haumuumizi mtu ambaye unampenda. Ni wakati ambao inatakiwa uwe na upendo wa kweli, ama tunasema uongeze ule upendo ambao utamfanya huyu mtu ambaye unampenda basi asiweze kuumia ama asijutie kuwa karibu na mazingira yako ama kuwa pamoja na wewe. Nikushukuru sana na niseme asante. Mungu azidi kubariki. Hii ni JiPe Media, binya subscribe button tuweze kukutana katika tafsiri nyingine na kwa wakati mwingine.